Don't shrink to fit into somebody's life. Usishushe viwango vyako, usiwe fake ili umpendeze mtu fulani. Don't be fake to please a person. Don't be a people pleaser. Kwa sababu hiyo inakutengenezea tabia ambazo nyingine hukuwa nazo. Sasa ili umpendeze rafiki yako fulani, kuna wakati inabidi uanze kusema uongo nyumbani. Ah, mwalimu alisema twende shuleni. Lengo ni nini? Ukakutana na rafiki yako amekwambia mimi Jumamosi ninapendaga kutembea mjini. Sasa unawaza nyumbani nikiwaambia baba ataniambia mjini unafuata nini? So ili ni shrink ni fit kwa mwenzangu, inabidi niwe muongo ili kusudi nikafiti. Kwa katika kutengeneza mahusiano watu wanajikuta wanatoka na tabia mpya ambazo hawakuwa nazo. Ni katika kujenga yale mahusiano fulani. Je, hujaona kuna watu wanaingia mahusiano ya kimapenzi? Mtu hadi anakasirika, hataki kuonywa, hataki nini, kama si wachungaji tena. Ukijaribu hata kumwambia mbona haya mahusiano yenu hamjaanza vizuri, hamjafuata taratibu, ndo kabisa anakukasirikia. Mwingine hata kanisa anahama. Kwa nini? Anajaribu kushrink afiti kwenye mahusiano. Sasa naanza kusema mbona huyu hakuwa na kiburi, ameanzaje? Tabia mpya zinaanza kuinuka. Kwa nini? Anahitaji mahusiano fulani kwa nguvu. Kwa yale mahusiano yanamtengenezea tabia ya kiburi, ya kutokutii na kusikiliza maelekezo anayopewa, ili mradi tu afit kwenye mahusiano na mtu fulani. Sema sio fungu langu kwa jina la Yesu. So mwana mpotevu anaenda kuwa na tabia mpya kabisa. Kwa nini anapata zile tabia mpya? Kwa sababu kule kwao alikuwa na majibu mabaya kwa baba yake, lakini hatukuona mambo ya uasherati. Hatukuona anasa. Tunaona baba yake alikuwa ni mtu mchapakazi, mfugaji. Hata wakati anarudi unaona kaka yake alikuwa shamba kule. Alikuwa ameenda shambani, alikuwa ameenda kwenye mifugo yao. Unaona walikuwa ni watu ambao ni wachapakazi. Lakini ameenda kwenye maisha ya anasa ambayo hakuna kufanya kazi, ni kula bata tu. Yale maisha sio maisha yake halisi. Lakini kwa kuwa kuna watu walienda kuhusiana nao wenyeji wa nchi ile, inabidi ashrink, afit kwenye maisha yao. Afit kwenye maisha ya kunywa pombe kila jioni. Afit kwenye maisha ya kula kitimoto na nyama choma. Afit pamoja na kwamba anajua kabisa sio maisha yangu, lakini ameshaanza kuhusiana nao watu wafanyeje? So kuna watu wengi wamepoteza ndoto zao, wamepoteza tabia zao njema walizokuwa nazo. Ni kwa nini? Ni katika kutaka kuimarisha mahusiano fulani. Kwa hiyo inawabidi waadapti baadhi ya tabia. Kuna mtu hakuwa mzururaji, lakini kwa sababu anahusiana na mtu ni rafiki yake, na rafiki yake anapenda kuswampa, wanasema anazunguka huko, anazurura kule, anaenda kule, kila mtaa, kila kichochoro anakijua. Sasa inabidi na yeye ajiingize kwenye tabia namna hiyo ili ampendeze rafiki. Sasa ni nini anachokifanya? Anaanza kuwa muongo. Leo sitaweza kuja kazini, kichwa kinauma, but in real sense haumwi. Lakini kwa sababu kuna rafiki yake walikubaliana kwamba tukaswampe Kariakoo, hata hela uliza wanayo, hata hela yenyewe sio kwamba wanayo, ni kuzurura tu, hamna cha maana, tukae tu mishikaki ile naipenda. Haya, wanazunguka wanazunguka, kuna tabia mpya ameanza kuwa nazo. Ameanza kuwa na tabia ya uongo, amesema uongo anaumwa, kumbe haumwi. Ameanza kuwa na tabia ya uzururaji, hakuwa mtu wa kuzurura kwenda mahali ambako sio, hakuna ulazima kwenda. This time around ameanza kwenda. Kwa nini? Mahusiano. So chagua vizuri mahusiano yako ya watu unaohusiana nao. Chagua mahusiano mazuri ya mtu ambaye unaelekea naye kwenye hatima ya ndoa kama hujaoa au kuolewa, kwa sababu yana mchango mkubwa sana wa tabia ulizonazo au utakazokuwa nazo.